Wabunge wenu wote wamenunuliwa, hawaongei. Seneta haongei, wajumbe hawaongei. Sasa Riggy G atakuwa mtetezi ya Wakipsigis kwa sababu umedhulumiwa. Harambee! Haya, hapa ni one term. Hapa Mulot. Kweli? Mulot ni one term. Ati Mulot mnasemaje? Ati Mulot mnasemaje? Wangapi wanasema Mulot ni one term, one term, one term? Na sisi hatuna ubaya na mtu yeyote. Sisi tunataka wananchi wafanyiwe na watu wapate watu wale walitolewa Mau wapewe pesa yao waanze maisha upya, si ndio? Na mimi nataka kuhakikishia nyinyi, tukiwa na Kalonzo Musyoka, tukiunda serikali within 6 months, wale wote wa Kipsigis walifukuzwa Mau Forest, tutawapatia compensation waanze maisha yao. Si hiyo ni sawa sawa? Na hii college ya ICT hapa, nyinyi ndio wataalamu ya mambo ya mtandao. Ile mliahidiwa, sisi tutakuja kufanya, si ndio? Lakini kwa sababu tunaenda safari, tutapanga tukuje hapa tuongee na nyinyi maneno ya ndani. Mnanikaribisha? Mnanikaribisha? Na mimi nawapenda, na mimi nataka nihakikishie nyinyi, serikali tutaunda, Wakalenjin watakuwa ndani yake. Hakuna mtu atatenga jamii ya Wakalenjin kwa sababu nyinyi ni Wakenya kama watu wengine. Hapa SHA inafanya kazi, inafanya kazi. Grade 10 si watoto wako nyumbani. Nyinyi Wakale mnaumia kama Wakenya wengine. Payslip imekuwa invaded. Wafanyikazi Wakalenjin, Wakikuyu, Wakamba, Wajaluo, Waluhya, Mijikenda wote wanaumia. Sasa nyinyi mtaendelea kuumia, mmenyamaza. Wabunge wenu wanaogopa kuongea, seneta anaogopa kuongea, anaogopa rais. Sasa kuanzia sasa mimi ndio mtetezi ya Wakipsigis, hasa wale wako hapa, kwa sababu mnaumia. Harambee! Aende asiende? Wacha nione wale wanasema aende, aende, aende. Haya, wacha tu kiongozi wetu hapa amsalimie kwa kifupi ndio tuelekee. Kiongozi.
Asante. Muloti hoye! Muloti hoye! Nikikupa Wiper, mimi ni mtu wa Wiper, sio? Utanipa komboa Kenya. Ni wakati ya sisi zote tukomboe nchi yetu. Wiper! Wiper! Nikisema harambee ni one term. Kwa sababu Muloti ni Kenya, ama sivyo? Mimi nikiwa hapa kwa Wakalenjin niko nyumbani. Kwanza Chemge, asante. Hata mzee Justus Ole Tipis akiwa waziri, nilikuwa naenda nyumbani kumsalimia. Kumbukeni miaka yote mimi na mzee Moi tunashikana, si ni kweli? Hata kuna jamaa moja hapa alikuwa anataka senator, mnamuita Chemabich. Anaitwa nani? Mnamkumbuka? Ehe. Kwa hivyo basi tumewaletea salamu nyingi, tunaona mna mvua kiasi, lakini vile Riggy G amesema nyinyi ni Wakenya kama Wakenya wenzenu, na kwa hivyo mkiona vile mwelekeo wa Kenya ulivyo, msiwache nyuma, kwa sababu naambiwa nyinyi ni watu wa nyumbani. Hakuna mtu ambaye haumii Kenya hii. Watoto hawaendi grade 10 wote. Na mimi nikiwa waziri wa elimu nilimpatia kazi Professor the late Dr. David Koech, akaunda muundo mpya wa elimu ambao tuliita TICET, na kulikuwa na utaalamu mkubwa kabisa. Hii ya Ruto alikimbiza mbio mbio, ikaleta shida kwa upande wa education, imeleta shida kwa upande wa SHA matibabu. Kwa hivyo sisi tukichukua mamlaka next year, nyinyi msiwache nyuma. Wangapi watakuwa tayari kuwa mstari wa mbele kama Wakenya wengine? Weka hapo nisikie kama ni one term Kipsigis. Kwanza Kipsigis nyinyi hamuogopi, si unajua hivyo? Hata walikuwa wanasema Kipsigis ni wengi for nothing, lakini wingi sasa ndio itapindua hesabu ya Kenya. Wa Kipsigis wawe mstari wa mbele kukataa serikali na uongozi ambao unaumiza kila mwananchi. Kenya ni moja, na kwa hivyo tumekuja tukielekea Kisii na kule kwingine, Tutarudi vile Riggy G amesema, hata tutaenda Kapkatet. Mko tayari kwenda Kapkatet? Kwa sababu uamuzi wa Kipsigis unatolewa Kapkatet. Na kuna Mheshimiwa Tere na wengine wanasema tuende kule na tutarudi nyuma. Mungu abariki sana, asante kabisa. Kongoi sana. Ngoja Mheshimiwa salimie.
Haya, kiongozi Eugene Wamalwa kutoka Ingo, si ndio?
Watu wa Mulot Mgetugu, Mlembe. Oh, mnajua hiyo pia, mjipigie makofi basi. Sisi tunaelekea Kisii na Nyamira, tuna mikutano huko leo na kesho, lakini tumesema hatuwezi pita hapa Mulot, hatuwezi pita Bomet bila kusalimia ndugu zetu wa Mulot na Bomet. Mmetukaribisha. Sisi tutaka tuambie watu wa eneo hili, Mulot, Bomet, hapa ni Kenya. Rais mstaafu Moi alikuwa anasema siasa mbaya, maisha mbaya. Leo nataka niwaambie sera mbaya, maisha mbaya.
Asante, tumekubaliana watu wetu. Si mimi ndio nisaidie William Ruto akuwe rais. Ni mimi, si mimi. Ni watu ya mlima, si watu ya mlima. Akatutenga, akatusaliti, akasema hana haja na sisi. Sasa sisi tumeamua vile tulimsaidia, tutapeleka yeye nyumbani, si ndio? Mimi nilimuuliza hii Wakale walikupigia kura watakula siku gani? Anasema yeye kama Ruto amekula, Murkomen amekula, Faruk na Sudi, ati Wakale wote wamekula. Kuna kitu kumekula nyinyi? Si mnaumia kama Wakenya wengine? Yeye pale State House amefungulia watu ya mlima. Wakienda huko kila mtu 10,000. Waluya wamejaa hapo, Wajaluo wamejaa pale. Nyinyi kuna siku mmeitwa pale Ikulu? Nyinyi mkipata pesa mnaweza kujikuna? Ni ubaguzi, si ubaguzi? Unajua yeye anachukua nyinyi for granted, ati kwa sababu nyinyi ni jamii yake mtampigia kura bila kufanyiwa kazi. Sasa yeye anaita watu anawapatia pesa. Hii pesa imeibiwa. Kama wengine wanapewa na ni ya kuibiwa, hata nyinyi Wakibigisi simupewe. Iko makosa? Si kwake ni hapa Kilgoris, simtakatia hapa. Aite nyinyi pia mpatie ile pesa anapatia watu wengine. Mimi lazima nitetee nyinyi. Si mlimpigia kura? Mimi nitakuja tuongee maneno. Mnataka nikuje? Tutangaze mkutano? Mtatengeneza muziki? Mtapaka maziwa? Mimi nawapenda sana watu ya Mulot, nyinyi ni waungwana na mtakuwa na sisi kwa serikali mpya, na msikuwe na wasiwasi. Mtu asidanganye nyinyi ati mtatengwa. Nyinyi ni Wakenya wenzetu na nyinyi ni watu waungwana, na mimi namuelewa, na tutahusisha nyinyi kikamilifu. Na mimi nataka muingie chama cha DCP. Mtaingia DCP? Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, DCP. Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP, DCP, na mkuja mchukue tikiti ya DCP. Ile ya UDA imepewa wabunge wale wako kwa viti tayari. Hapo mtachinjwa. Mtakuja. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you, thank you.